Msanii wa mziki wa Bongo Flava, na kuna project kadhaa tumeshaziona na mengi ambayo umekuwa ukiyaona, lakini kikubwa zaidi leo kuna issue fulani ilikuwa inasambaa mitandaoni kuhusiana na Tunda bana. Huyu jamaa sasa sijui na wewe umekuwa kibenteni, maana kama Tunda hivi amekuweka karibu zaidi ama mmekuwa karibu zaidi kwa sasa, na tutazungumza kuhusu issue hizo, lakini kikubwa zaidi pia tutazungumza issue za Chuchuansi ambayo ni manager yako na mengine mengi. Ronz, mambo vipi?
Kama kawa, niambie.
Kwema kabisa.
Shwari.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Mzee, umekuwa kimya kimya sana sasa hivi. Yaani vitu vyako unavifanya ndani ndani, yani club club na kuna Tunda, yani sio hadharani yani.
Yeah, sisi wengine tumezoeshwa hivyo maadili, the way tumekulia ni tumeshazoea hivyo, yani vitu vyetu ni chini chini. Kwa hiyo hayo mambo mengine tunakuwa sio watu wa kuweka kupublish ovyo ovyo, tupo hivyo, tupo yani kawaida yetu tumeshazoea hivyo. Na hisi ni makuzi kwa sababu kila mtu ana hulka yake. Mwingine anaweza akawa amepata mahusiano au ameamua kuwepo sehemu fulani anaonyesha kwenye mitandao. Wengine hadi kula tu, yani mambo mengine anaonyesha kwenye mitandao, lakini sisi hatupo hivyo. Mtu kama mimi hapa nikijiongelea ni mtu ambaye na uwezo wa kujistiri, kuweka vitu vyangu
Okay. Yaani unakula kwenye giza ni taratibu yani watu wasijue.
yeah, naweka vitu vyangu personal sana. Yeah.
Yaani taratibu yani.
Hivyo yani.
Ah, okay. By the way, turudi kwanza kwenye project kadhaa ambazo umezitoa na project ambazo zinakuja sasa hivi, hali ikoje huko?
Hali nzuri, naweza nikaiongelea hii project mpya ambayo nimeshaitoa kwa sasa hivi, ambayo sasa hivi na almost inakaribia wiki, inaitwa Show, nimewashirikisha Mabantu. Ni kazi nzuri, naweza nikaongelea kwa sababu ni ngoma fulani ya tofauti ambayo sijawahi kuifanya ngoma kama hiyo. Naamini hata watu ambao wananifuatilia mimi from day one tunaanza kutoa ma project wanajua kabisa mimi mlolongo wa kazi ambazo mimi naziachia. Watu wengi walikuwa wanahoji mbona Ronz hubadiliki, test yako ni ile ile, kila siku unaumizwa kwenye mapenzi. So nimeamua kuwaletea kitu cha tofauti wa bang. Sasa hivi ni wakati huu tumetoka kwenye corona, tunahitaji to refresh mind, unajua tunatakiwa tuingie maklabu, watu tu bang sana magoma ya mabenga ya kuchezeka. Kwa hiyo nimewaandikia ngoma kali ambayo naamini kabisa kwa sasa hivi kwenye industry hii hamna ngoma kali kama hiyo, na nimewashirikisha Mabantu. So mimi naomba watu waendelee kunisupport kama walikuwa wana support vile vile mwanzo, waendelee kunisupport kwenye benga hili ili mradi liweze kufika sehemu ambayo sisi tunahitaji. Yeah.
Okay, back to you brother. Nimekuona una hang sana na Tunda na mengi yanazungumzwa kwamba wewe kwa sasa ndio umechukua nafasi ya Whozu pamoja na Young Dee ambao walikuwa wanaonekana wako sana na Tunda. Mzee, sasa hivi unakula Tunda.
Aste aste. Kwa sababu aste aste kama nilivyosema, mambo yangu sio ya kuonyesha.
Yaani kidogo kidogo yani.
So ni hivyo, nakutana tu na interviews kwamba watu wananiuliza sasa hivi tunakuwa na Tunda. Yeah, naweza nikasema kwamba nipo hivyo, yani tupo sawa. Tu ni watu ambao mtu ambaye anapenda sana kazi zangu, ana enjoy sana kuwa muda mwingi na mimi, ni mtu ambaye ananisupport pia kwenye kazi zangu, anapenda muziki ambao naufanya, na mimi napenda pia mwanaharakati pia ni mtu wa mtandaoni ana fight, unamwona ana fight sana, so hivyo.
Una umri, una miaka mingapi wewe?
Mimi nipo kwenye 20 something, yani nipo huko kwenye ishirini na.
Yaani ndio umeingia 21 yani.
Ni mkubwa zaidi hapo.
22.
Umo.
Umo 22. Ah, okay, una miaka 22 by the way. Tunda amekuzidi ama umemzidi wewe?
Miaka yake sina uhakika nayo sana, but
Hii unamwona ni dogo dogo fulani hivi yani.
ni kawaida, age ambayo ni sawa tu kwa watu wanavyoongea kwamba ni size yangu au sio size yangu, ni watu maono yao.
Yaani size yako yani ama?
So kama kuna mtu anaona labda age yake ni kubwa, ni sawa. Mtu akiniambia mimi yeye Tunda ni age yake ipo, yani ipo sawa.
Nini kimekuvuta zaidi kwa Tunda? Kwa sababu wengi wanamchukulia tofauti, ni mwanamke fulani hivi ambaye kila siku na wanaume tofauti tofauti.
Tunda ni mwanamke kama wanawake wengine. Siwezi nikasema kwamba ni mwanamke wa ajabu sana. Hapana, ni pisi ambayo ya kawaida tu ambayo mtu yote, sisemi kwamba mtu yote anaweza akawa naye, hapana, lakini kuna levels ambazo ni ya kawaida, yani unachukulia ni kawaida, sio kwamba ni mtu wa ajabu sana. So watu wanavyomuona kwamba hey, unatoka na Tunda au nini nini, hizo ni kawaida tu. Yani Tunda ni mtu ambaye maximum ni mtu wa kawaida, naweza nikamwongelea ni mtu wa kawaida.
Yaani demu wako wa kawaida yani katika hali ya yani.
Ni mtu wa kawaida, yeah, ni mtu wa kawaida.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo katika mademu wako wote Tunda ni wa kawaida, yani level zake.
Amna sema mademu wengi. Kwanza kusema mademu wako wote, hapana.
So lakini unao kadhaa.
Mimi sio mtu wa hivyo, hapana. Unaponiona ndo umo umo. Wewe umeniona wapi bosi?
Yaani ndio umeanza kwa Tunda bana, usituzingue bana.
Yeah, sure, sijai kupublish mimi mahusiano yangu kabisa tangu nianze.
Ah, haya ndio ya kwanza haya.
Yeah.
Okay.
Lakini watu wanasemaje wakikuangalia ukiwa na Tunda? Kwa sababu Tunda naye amekula chumvi yule. Anaonekana amekula chumvi yani. Yaani kuna vijana wengi mule wamekula chumvi yani.
Kuna vijana wengine ambao
Yaani anaonekana kwamba amehangaika sana yani kidogo yani. Ni mdem fulani ambaye amehangaika yani amepita sehemu nyingi yani.
kwingine alikuwa anagusa gusa, inawezekana hapa pia amefika, inawezekana pia ikawa hivyo.
Na watu wanakuzungumziaje wewe kuwa na yule?
Wengine
Rafiki zako, ndugu zako, wazazi wako.
mimi napata negative comments na positive comments, zote nazipata na zote nazipokea kwa hali ya kawaida, sitakiwi kupanic kwa sababu maisha ndo yale yale. Nahitaji mwenyewe nipate furaha yangu na kila mtu anahitaji kupata furaha yake, so siwezi kujistressisha na mtu anavonioji kwa comment zake labda Instagram, au mtu anavokusema kwamba we mdogo kwa Tunda sijui, siwezi nikaongelea kwamba mimi nachukulia ni kawaida, si enjoy wala si kereki,
Wewe una enjoy yani. Kuku kwa mrija.
kawaida.
Okay. By the way,